And super specialist hospitals in Tanzania. We identify ourselves that our country will be a medical tourist destination. There is laparoscope endoscopic operations which are being undertaken in Tanzania. And the spinal surgeries and scoliosis collection are also being undertaken in Tanzania. Also open heart surgery and intracardiac devices. Also, we have these services at Jakaya Mrisho Kikwete, and Mrisho Jakaya Kikwete is here. We commend you on that. Now people can come from all other countries. From September to date, we have received more than 1,900 who come from other countries in search of medical services in Tanzania. Tanzania is a country, and your country can change hip joint replacements, which is being done. Then, of course, renal transplanting and bone marrow transplant are also being done in Tanzania. As plastic surgery also is being undertaken in Tanzania. They used to go to Turkey, but now they can head to Mloganzila for the service. They can also go and change their body parts. They can reduce their weight using intragastric balloon, which is being transplanted here in Tanzania. This is a commendable job. We have sufficient ultrasound machines, MRI machines in hospitals. At Ocean Road, there is something called the PET CT scan, where you get these radiological services, and a photo is taken, and then the initial symptoms of cancer can begin to be treated. That's the work that you have done, Your Excellency. We commend you. You have also allocated funds for research. Now we launch this health survey. It's not easy for struggling countries to invest this much in health. In the international standards, it is 5% of the budget to be allocated for research, but you have started to allocate 3%. So we thank you, Your Excellency. In conclusion, Your Excellency, I want to say that we are in full support of your leadership. Continue to forge your way ahead because you are doing a commendable job, and as members of Parliament, we continue to support all your efforts. After these remarks, I thank Your Excellency for the opportunity. May God bless you abundantly. Let's give him a round of applause, Honorable Nyongo. Your Excellency, I was surprised that Dr. Honorable Nyongo, does he want to be, is he heading to be a doctor? Your Excellency, the President, there is a saying that a true friend is the one who can be with you in the times of joy, in times of need. And I just want to say who undertook the research. I said there was a collaboration between the Ministry for Health in Tanzania, Mainland and Zanzibar, and collaboration with the US government. We have Michael Beto with us, and it is my honor to invite him for brief remarks. Michael Beto.
Tumpigieni makofi mengi sana sana. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa
And we have not heard the traditional relations. You are most welcome, Ambassador. Good afternoon. Your Excellency President Dr. Samia Suluhu Hassan,
Tanzania, to President Kikwete, former President of Tanzania, to all of the ministers and members of parliament from the United Republic of Tanzania and Zanzibar, Development partners, distinguished guests, ladies and gentlemen. This year marks the seventh
Demographic and Health Survey conducted in Tanzania since 1991, and the fifth Malaria Indicator Survey since 2007. I commend the government of Tanzania for its strong commitment over the years to conducting these in-depth surveys. Thanks to your commitment, we now have access to comparable national survey data from Tanzania and from more than 90 countries around the world, spanning more than 30 years. The Demographic and Health Survey originally started as a U.S. government-funded project, and it has provided support and technical assistance in the implementation of population and health surveys across the globe. The United States government, through USAID and CDC, contributed substantial resources to support the survey in Tanzania, including nearly 4 million US dollars in funding for the survey. These surveys, spanning more than 3 decades, have clearly shown that Tanzania has made significant progress in improving the health and the prosperity of Tanzanians of all ages. And for this, the United States is incredibly honored to have contributed to this progress. The 2022 survey reveals a dramatic decline in child mortality rates. This is a remarkable achievement, and it brings me great joy to think of the tens of thousands of children who have been saved and who will be saved in the years to come, because the government of Tanzania has proven herself to be concerned about the health and well-being of all of her citizens. This survey also shows that Tanzanian women are increasingly seeking maternal health care. 9 out of 10 pregnant women receive prenatal care from a skilled medical provider. And 8 out of 10 babies were delivered in a healthy facility, twice as many as in 1999. While the 2022 survey shows progress across many areas, the survey does show that some challenges still remain. While child mortality rates have decreased, neonatal mortality has unfortunately not improved since 2016. I commend, however, the work of the government of Tanzania and most especially the leadership of President Hussein for the establishment of and the expansion of the M-Mama program, which guarantees that any pregnant woman experiencing difficulty during pregnancy will receive free, reliable transportation to an appropriate medical facility. While there is some concern about the decrease in rate of childhood vaccinations, we must pause to congratulate Tanzania for overwhelming success in COVID vaccinations and to use that congratulation as a springboard to encourage more attention, more direct attention, more immediate attention to childhood vaccinations to prevent such preventable diseases like measles. The United States government has been committed to Tanzania, is now committed to Tanzania, and will always be committed to Tanzania.
I take this opportunity to congratulate President Hassan for your personal and professional leadership in making healthcare a national priority. One of the indisputable indicators of good governance is that the government takes care of its people. President Hassan, you have proven yourself beyond any dispute or any debate to be a president who not only cares for her people, but who takes care of her people and who will always put her people above anything and everything else. And for that, I am personally deeply grateful.
Wanasema Wasukuma kina mama Lupundu, Wamayu Lupundu, pigeni makofi mengi na vigelegele. Wahaya mpo?
Huge round of applause to the ambassador. The Haya, your relation, the Haya people and the Chaga, they ululate like a thunderstorm. Your Excellency President of the Republic of Tanzania, we thank you, the Ambassador of the United States for the kind words and for the continued support with your government. According to our program now, I want to invite the students from Dodoma University led by Dr. Deogratias Ndunguru. Can you come for a piece of entertainment for the message intended for this event today? These academicians from Dodoma. I only have 5 minutes for the piece of entertainment, not more than that. You're welcome.
Dr. Ndunguru.
Dr. Ndunguru, please. Use the microphone.
Wa Tanzania au tupewe gunia la chawa tujikune, maana raha ni nyingi, lakini sielewi tunataka nini.
Jamani, hizi zote ni jitihada za serikali yetu ya awamu ya sita.
Iliyowezesha upatikanaji wa vifaa tiba pamoja na wataalamu wa afya kote nchini kuanzia ngazi ya kata, tarafa, wilaya, mkoa, kanda.
We managed to get all these thanks to the effort deployed by our president in all the regions, starting from regions up to districts.
Ama jamani, hebu tuachane na hizi dhana potofu. Peleka hospitali, peleka hospitali, waangalie
So whenever there's a problem, we should do away with misleading beliefs.
tukaone mambo mazuri.
Whenever a woman has problems, whenever a pregnant woman has problems, take her to hospital. And we thank God for giving us a president who has the interests of women at heart. And she did everything for us to get a doctor, a specialist, and also to treat pregnant women so that our children can get good health. All these through the President Samia Suluhu Hassan. She did everything. She did everything to expand education for health delivery by women. So it's not all, but also the improvement of infrastructure in the health sector, the increase of the number of ambulances, and also the access to medical service by everybody in the country. Congratulations, Dr. Samia Suluhu Hassan. The work should continue. So we'd be failing in our duties without thanking Dr. Samia Suluhu Hassan and Dr. Mwinyi in order to make sure that all Tanzanians get access to health services.
Jamani, hongera, hongera, hongera mheshimiwa Mipango, waziri wetu,
So congratulations, congratulations, congratulations to her president and to Vice President
makamu
Mpango, our Vice President,
hivi mmesema ni nani?
and also to our Prime Minister Kassim Majaliwa, our Prime Minister,
Kassim Majaliwa, waziri wetu mkuu. Bwana wewe, bega kwa bega
and who have been working closely with the president, and they have taken see all the problems
wamechanganya mambo yote ya Watanzania. Huduma za kiafya, huduma bora zinapatikana nchi nzima.
besetting Tanzanians.
Maendeleo, wananchi wanapata maendeleo ya uchumi, wanapata maendeleo katika kila nyanja.
Today, people are enjoying a good health, and people are enjoying development in all the sectors.
Tuseme nini juu ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia?
What should we say for our President of the United Republic of Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan? So the vision of former President Mwalimu Nyerere goes hand in hand with the vision of our current president for the benefit of women and children.
Dr.
And also let us congratulate Dr.
Mwigulu Nchemba kwa kuwa kinara katika kutafuta maokoto ili kuinua uchumi wa Tanzania, lakini pia kuhakikisha afya za watu wote zinakuwa salama.
Mwigulu Nchemba for being champions in order to get resources to upgrade Tanzanian's economy, but also to make sure that everybody's health is safe.
Hongera sana.
Hongereni viongozi wote na watumishi wa serikali mliosimama na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bega kwa bega katika kuboresha afya za Watanzania
Congratulations. Congratulations to all the leaders and civil servants who have been stood closely with the President of the United Republic of Tanzania to make sure that all Tanzanians enjoy good health.
Hatujasahau
And also
kutupatia takwimu zinazosaidia.
all the civil servants in the Ministry of Statistics, we have not forgot you for giving us
Wapigieni makofi sana mengi.
Takwimu ni jicho,
reliable statistics.
ni taarifa muhimu kwa maamuzi sahihi.
What is important is reliable information for good decision and also good programs which are inclusive for everyone.
Makofi sasa wanafurahia matunda ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
So people are enjoying the fruits by Her Excellency Dr.
Naona amepata na mtoto kule, mama anafurahi.
Samia Suluhu Hassan.
Wacha we.
So we thank you for sustainable development and for good health through sustainable plans.
And also to have reliable statistics.
Jamani, wapigieni makofi mengi tafadhali.
A huge round of applause for them. Statistics for sustainable development, for good health, and for sustainable planning. Statistics for sustainable development, good life, and sustainable planning.
Jamani, wapigieni makofi mengi sana sana.
Another round of applause, please.
Wanaondoka wakiwa wameshinda kabisa kwenye ukumbi huu kwa ujumbe huu mzuri.
So these are winners for their
Na ndio maana kumbe kule Kilimanjaro utasikia tu usema, yaani siku hizi watoto wanazaliwa automatically tu.
message. In Kilimanjaro, people say that the children have been born automatically, but with Wahayas, boys, when they are born, they go straight away to Form 6 because they get born in favorable conditions.
Lakini kule Wahaya na wenyewe wanasema in fact mtoto wa kiume Bukoba akizaliwa automatically kwa sababu kazaliwa katika mazingira mazuri. Mama Samia oye! Afya oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri wa Mipango, sasa tusikie ujumbe wake na sauti yake.
Your Excellency, President of the United Republic of Tanzania, we would like to hear, let us give the floor to Dr.
Naomba nimkaribishe Mheshimiwa Daktari
Mwigulu Nchemba, MP, our Minister of Finance, for his short message.
wetu wa Fedha aweze kutoa salamu kwa Pigieni makofi mengi sana.
A round of applause for him.
Labda atatupa tafsiri ya maokoto.
Maybe he'll provide us with the secret of getting so much financial support.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan,
Your Excellency, Dr. Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania, Excellency Dr. Kikwete, former Head of State, Honorable Ummy Mwalimu, and all members at the high table, and all the citizens here present.
nitambue viongozi waliotambulishwa. Mheshimiwa Rais,
Excellency President, today's exercise on our behalf, and we being, and according to the information provided, we thank you for having set aside time to come and launch.
leo upande wa Wizara ya Fedha, mtendaji mkuu ametoa taarifa na sisi tunakushukuru sana ya kwa balozi wa Marekani.
And as it was also mentioned by the ambassador from the USA, my message as a witness who has been following the money being dished out for development projects.
Salamu zangu kama shahidi fedha zinazotoka kwa ajili ya shughuli. Moja, Mheshimiwa Rais, kazi unazozifanya naiheshimisha.
Let me just say one thing. One, the work you are carrying out forward make Tanzania proud.
Amesema na mwenyekiti wa kamati taarifa jinsi ambavyo hata mataifa mengine mbalimbali
And the chairperson of the committee said it. He said that even foreign countries come to Tanzania in order to get access to medical services in Tanzania.
Lakini la pili, Mheshimiwa Rais, kazi unazozifanya zinakiheshimisha Chama cha Mapinduzi, wewe ukiwa mwenyekiti,
Second, the work you are carrying out make our political CCM party proud, and it sets, we see a difference between CCM and other political parties.
na zinakitofautisha Chama cha Mapinduzi na vyama. Na la tatu, Mheshimiwa Rais, kazi unazozifanya zinatambulisha mke na utu wa mtoto.
And three, Excellency President, the work you are carrying out set aside and show the importance of women.
Utaona kwenye takwimu kubwa ambazo umefanya katika muda mfupi.
And we will see in statistics the huge amount of work you have carried out.
Umefanya maendeleo
In a short period, you have carried out inclusive development, not only on ambulance
kwamba si tu leo unanunua magari. Sisi tulioko kwenye sekta ya tunaziona kazi zako, kwamba magari peke yake yasingetosha.
providing,
Mheshimiwa Rais, ukaongeza bajeti ya TARURA kutoka takriban 2 mpaka zaidi ya bilioni 1.3 ili mgonjwa anapotokea kwenye kijiji chochote aweze kupatwa na gari kwa njia yoyote.
not only for ambulances, but you increased the budget 3 times so that any Tanzanian from any village can have access to medical services.
Umetoa magari lakini umetengeneza barabara zinazounganisha vijiji vyote.
Also, you have tried to work on infrastructure, road infrastructure, leading every village in Tanzania.
Mheshimiwa Rais, sio hilo tu, umepunguza mwendo.
Not only that,
Ungeweza kumaliza kwamba umeshapeleka magari yanayokwenda kwenye lakini katika kipindi kidogo ulichokaa umejenga vituo tarafa zote, tarafa zote, tarafa zote za nchi na kila kata za kimkakati kama waziri mwenye fedha.
you could almost stop by buying cars, but you have constructed in all the districts, all the
Na Mheshimiwa Rais, si hiyo, afya inaenda sambamba na sekta zingine muhimu.
every part, every small part in Tanzania, you have built hospitals, and hospital centers.
Umeongeza
You have also increased the amount of money for education at all levels so that the Tanzanians can get education, and once educated, they'll take care easily issue related to health, as it was mentioned by our cultural group. And not only that, Excellency Minister, you made sure that water is available to all Tanzanians. The budget of water has increased. You have made sure that water goes hand in hand with medical services. What I would like to say is that by increasing the amount of PE, these are something that has been there for years and years. What we want to say is that the money you are dishing out should be directed towards development activities. And if money can get stolen and at the same time you manage to send MRI in all the districts, hospitals, and also all the equipments, medical equipments, and buy ambulances at once. So when this money was not stolen, where did this money go? So my message suffice to congratulate you. But even if we don't say anything, the work you are doing will speak by itself. Tanzanians are witnesses. We wish you everything and may God bless you. That was the message by the Minister for Finance, Honorable Mwigulu Nchemba, for his encouraging words. Excellency President of the United Republic of Tanzania, all these equipment will go to our regions and districts. So let me call upon Honorable Mchengerwa for his message. Your Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania, a revolutionary who has touched every Tanzanian's life. Excellency Dr. Jakaya Kikwete, fourth President, Honorable Ummy Mwalimu, Honorable Mazrui, Minister of Health Zanzibar, MP Honorable Mwigulu Nchemba, Minister of Health, distinguished Excellencies Ambassadors here present, Principal Secretaries here present, protocols observed. The United Republic of Tanzania, I'm pleased and honored to congratulate you for your leadership marked by professionalism, by implementing the CCM portfolio for the year 2025, and you have been giving teeth to the government in order to improve basic health services, which go hand in hand with the objective of Tanzania. And your sixth government continues to improve and to construct health centers and providing modern health material. Excellency President, from 2027 up to September 2023, the number of dispensaries has increased from 4,027 to 5,226. Registered health centers from 5,000 up to 7,078. Now, centers providing surgery services have increased for 450 Up to 577 up to the year 2023. The number of medical hospital built, 18 have been constructed. Excellency President, during your sixth government from 2015 up to 2022, TAMISEMI has used 20,000 billion in order to improve basic health services, and 78 buildings have been constructed, and also mortuaries numbering 40 have been constructed, and also equipment for oxygen have been installed in 23 districts. 326 ambulances have been bought, and which you have distributed today, including 18 motorbicycles. During 2 years, the government has dished out 326 billion in order to increase medical basic services and to buy medical equipment, and 61 billion was dished out for the year 2021, and 9.5 billions was dished out in 2022. During this period, 20 billion 22 was set aside in order to buy medical equipment, and up to September 2023, 84 billion has already been dished out. So the increase of medical centers and medical equipment have improved the health sector and resolve problem which will be setting Tanzanians, and especially by providing oxygen and operating equipment, and by providing ICU services and other medical services. Excellency President, the development of medical service go in hand with increase of the number of medical staff to the tune of 9,000 in 2 years. We thank you, Excellency President, for increasing the staff number in the health sector to 10,000. The number of medical centers who have started providing services to Tanzanian citizens. So I would like to insist and to call upon regional leaders to make sure that all the centers start providing medical services as soon as possible. So I insist all the medical centers should all start becoming operational. So the government has built a lot of medical centers at high cost. Therefore, those who have the responsibility of providing health services should make sure that they provide quality education and have gentle words to patients, and make sure that all those who are in the medical sector should have a gentle language to patients. Therefore, I would like to call upon those in charge of the health sector to deal with people's problems and take adequate actions when there is need of doing so. Excellency President, you have done a lot of efforts in buying a lot of medical equipment and expanding the health sector. So I will not hesitate to take any stern actions to medical staff who are reckless in their way of providing medical service, because this is our responsibility. Excellency President, I would like to call upon to the citizens who go to our medical centers for medical equipment not to hesitate and denounce Any medical staffs who does not perform their work to satisfaction. So this kind of information should be provided to our center, which has got a number 0607 76 110. So let me take this opportunity to remind regional leaders to continue collecting all the money is being paid in all medical centers so that they can run themselves administratively. So I would like also to call upon all the medical staffs to make sure that electronic devices are installed in hospital in order to collect all the monies. So let me call upon all the regional directors to make sure that all the projects earmarked for development should be carried out. Excellency President, I would like to thank you for handing over the ambulances that will be used in regions and districts. The number of cars, 294, is among 551 expected to be received. So all the regional representatives, I would like to call upon them, and I would like to direct RCs. So these ambulances should not go silently in your regions. I would like you to involve the leading political party, MPs, councillors, and provide information to the citizens. Excellency President, on behalf of regional leaders, will make sure that these cars are used judiciously. Excellency President, TAMISEMI offices will make sure that children below 5 years and women get adequate nutrition, and that is in accordance to the program of nutrition. We have witnessed the increase of the budget for nutrition, and in 15 million in 2013, there have been a huge increase up to the year 2013. So TAMISEMI continues to oversee that the money which was earmarked is used for the purpose for which it was dished out. So we have reached a percentage of 66% in terms of nutrition. When signing this program, we have taken stern actions for all those who have not been observing directives from the ministry. Therefore, TAMISEMI continues to strengthen all the systems at all levels, from wards up to the regions, that information, reliable statistics are received in time. To access these statistics will give an opportunity at all levels to carry out analysis and also to find solutions to all the problems arising. So I would like to continue thanking regional leaders for overseeing development projects in their regions. Let me make an appeal. Continue to carry out your responsibilities so that we can reach objectives of 2025. After saying this, let me thank you for giving me this opportunity.
The applause are not enough. Can you please applaud for him? Your Excellency, now we would like to go to Zanzibar now. We would like to welcome and get the remarks from the Minister of Health of Zanzibar, Please, you're welcome. Can you come and give us remarks, please? Let us clap for him so that he can feel at home. The Republic of Tanzania, Your Excellency, President of Tanzania, Samia Suluhu Hassan, the former President of Tanzania, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Your Honor, the Minister of Health, Ummy Mwalimu, the Minister of Finance, Mwigulu Lameck Nchemba, the Minister of Presidential Office, Regional and Local Government, the Honor Albert Chalamila, the Regional Commissioner of Dar es Salaam, the Ambassador of USA, Mike Barton, Ministers, the Commissioner of Census, Anna Makinda, the Ambassador, Commissioner of Census of Zanzibar, Mr. Nyongo, the Permanent Standing Committee, the General Statistician of Tanzania, the all development stakeholders, General Statistician of Tanzania, Albina Chuwa, all doctors who are here, administrative secretaries, executive secretaries, all religious leaders, and all health staff and political leaders, journalists, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. I would like to take this opportunity to thank God for giving us an opportunity to be here today, of allowing us to do this event. I would like to take this opportunity to thank Your Excellency, President of Tanzania, for coming here, for joining us today in this important event. Also, I would like to join our fellow Tanzanians to congratulate Your Excellency for what you've been doing to health sectors in Tanzania and Zanzibar. Your Excellency, the report of this report, the result of this report today will give us an opportunity on what to do and dealing with policies and also strategic development in Tanzania. This one will be the result of the both countries, both governments of Tanzania and Zanzibar, which will be showing us where we were coming from, where we are, and where we'll be going later. Will be later, Your Excellency. The results of this research will show us how our governments have invested enough in health, and I'm sure that this result will show us where we are as a country and how we will reach the sustainable development of Leave No One Behind. And I would like to say openly that Your Excellency and President Hussein Ali Mwinyi has helped our country to move forward in terms of health sectors. Your Excellency, in Zanzibar, for the 2 years, past 2 years, we have built 10 district hospitals and one regional hospital. All these, they have enough medical equipment and they have already started to work. And also in this year, we are doing all our possibilities to make sure that we improve the hospitals, to make sure that all people can get health services, in order to make sure that everyone will be able to get enough health services.
And also the improvement of the Mnazi Mmoja Regional Hospital will start today, will start this year. And also we have started an assurance, hospital assurance, to make sure that everyone is able to get health services. Your Excellency, in the results that have been done for the report of a health of a mother, of a child, and the indicators of malaria have helped a country to improve the health of the Tanzanians. As in Zanzibar, malaria is very low, and we really thank the development stakeholders for helping us to achieve those goals. Today, we are going to see the launch of this research, and we would like to thank everyone who was supporting us, who joined us to make sure that today we are going to get the result. Your Excellency, I would like to take this opportunity to tell you that our health ministries will make sure that we will improve health services to different groups to make sure that we are going together with sustainable development in the world and also in the country, and also objectives of the CCM parties to make sure that every Tanzanian is getting in good health. And after saying that, Your Excellency, last but not least, I would like to thank all the development stakeholders who were able to participate to make sure that everything is going all well in this event. And also, I would like to thank the President of Tanzania for taking your time to join us today in this event. May God bless you. May God bless Tanzania. May God bless Africa. Zanzibar oye. That one is not enough. Zanzibar oye. Your Excellency, after I see Zanzibar, I normally remember the Unguja standing bus, that there was some tourism from USA and they wanted to drive a car, and everyone was quiet. Then the second one, the one said, "Okay, I will answer him." And he asked again, "Can I drive a car?" And then he said, "Okay, Seif is not here, but Muhammad is here." Zanzibar oye. The President of Tanzania, the ambassador of artists in Tanzania, I would like to call him to give us a message in this event. Mrisho Mpoto, you're welcome.
Mama yangu, mama. Mama mjamzito akivuka salama, mtoto atavuka salama, familia itavuka salama, nchi itakuwa salama. Mama mjamzito akivuka salama, mtoto atavuka salama, familia itavuka salama, nchi itakuwa salama.
Mheshimiwa Rais, ukisikia maneno haya, ukisikia sauti hii, unakumbuka nini? Najua huwezi kusahau, Najua huwezi kusahau. Ilikuwa ni 2018, ilikuwa Novemba, ukiwa na mteule wako, jembe lako Ummy Mwalimu, tena ukiwa makamu. Nakumbuka Mheshimiwa Rais, ndio nilikutoa machozi kwa mara ya kwanza. Tuliona machozi yako, ulilia siku niliyokuletea maiti ya kichanga, kichanga cha mama aliyetokwa na damu kidogo akizani ni suna. Mama yule akachelewa kwenda kliniki, hospitali, akampoteza kile kichanga, na nikakuletea maiti ile uende ukazike. Unakumbuka Mheshimiwa Rais? Ukalia. Na nakumbuka uliniambia save the date. Nakumbuka hii sentence, save the date, kwamba machozi yangu hayatapotea. Mheshimiwa Rais, kipindi kile vifo vya watoto wachanga vilikuwa ni 25 kati ya vizazi hai 1000. Vifo vya watoto chini ya mwaka mmoja vilikuwa 43 kati ya vizazi hai 1000. Watoto chini ya miaka 5 ilikuwa ni 67 kati ya vizazi hai 1000. Vifo vya kina mama wajawazito vilikuwa 556 kati ya vizazi hai 100,000. Hali ya utapiamlo ilikuwa ni 34%. Hali ya malaria ilikuwa ni 14% chini ya watoto wa miaka 5. Sasa Mheshimiwa Rais, hii ni historia na siko hapa kwa ajili ya kutaka ulie tena. Historia lazima itunzwe, historia lazima ikumbukwe. Ilikuwa lazima tuanzie kwenye historia hii. Wimbo umebadilika, mambo yamebadilika. Shika bendera yako sasa. Niliwaambia mtunze hii bendera. Wimbo wetu unaenda hivi sasa.
Wewe ni mama, wewe ni mama, wewe ni mama, mama taifa letu Tanzania.
Wewe ni mama. Tuimbe wote.
Wewe ni mama.
Imba wote ukumbi mzima.
Let us sing together.
Mama taifa letu Tanzania.
Let all of us sing together.
Katika mahangaiko yako ya kila senti uliyoitafuta na kutuletea,
imegusa maisha yetu.
Katika mahangaiko yako ya kila senti uliyoitafuta na kutuletea,
imegusa maisha yetu.
Katika mahangaiko yako,
Wewe ni mama, wewe ni mama, mama taifa letu Tanzania.
Wewe ni mama, wewe ni mama,
mama taifa letu Tanzania.
Katika mahangaiko yako ya kila senti uliyoitafuta na kutuletea,
imegusa maisha yetu.
Waheshimiwa, naomba mkae, naomba mkae. Twende taratibu, twende taratibu. Nitawainua tu, muda bado, kaa chini.
You can sit down. You can sit down, please. I'll tell you to stand up when the time is ready.
Mheshimiwa Rais, haya lazima tuyaseme.
Your Excellency, we have to say all this.
Wewe ni mama, katika mahangaiko yako kila senti uliyoitafuta imefanya makubwa katika nchi.
You are a mother, and every cent that you looked for has made wonders in this world, in this country.
Piga makofi mengi sana. Mheshimiwa Rais, leo tunazungumzia sekta ya afya.
Your Excellency, today we are talking about health sector.
Umeipatia Trilioni 6 nukta saba kwa ajili ya miradi ya afya.
You have given out 6 trillion, 6.7 trillion for health projects.
Trilioni 6.7.
6.7 trillion.
Mheshimiwa Rais, nataka niwaambie Watanzania
I would like to tell the Tanzanians that
kwamba kuhusiana na dawa na huduma za mama, kila mwezi, kila mwezi Mheshimiwa Rais anatoa bilioni baba, bilioni 20 kila mwezi.
about medical and health of a mother, every month, every month, Your Excellency is giving out 20 billion every month.
Leo hii vituo vya afya 503 wataalamu wetu wanafanya huduma ya upasuaji ya kumtoa mtoto tumboni kwa kina mama waliopata changamoto ya uzazi.
But today, 503 health sectors, our specialists are doing operation
Vituo 503 Tanzania nzima, ukilinganisha vituo 177 miaka miwili nyuma na kurudi nyuma kule.
to give birth for a child. 503 Health sectors.
Leo hii Mheshimiwa Rais amefanya
Today, Your Excellency has built special wards for children, special wards for children in 189 hospitals, comparing to 14 hospitals in last years. Today, Your Excellency has bought medical equipment and ultrasounds 123, where our doctors, our specialists will be able to see how the child is in a stomach, if she has stayed bad or in a bad position or not. We can see the baby right now. And also if to know the gender of a child. Is Her Excellency has bought a special set for infants, for child of more than 10 billions. Who is like our mother, Samia Suluhu Hassan? Who is like Samia Suluhu Hassan? Your Excellency, I'm giving you this story slowly. I'm giving you slowly this story so that they can understand what has been done to our government, how your tears are answering your problem, answering problems. Save the date. She told me to save the date, and today she's answering. But Your Excellency, today through the specialists, the gynecologists, they have gone to different villages to help pregnant mothers in the village. Nobody does not know. So we were happy to talk about what she has done. She does not talk that much to make herself proud, but for us, we will talk about her. That's why I'm talking slowly so that you people can understand that this is Samia Suluhu Hassan. Your Excellency, if 6.7 trillion, if 6.7 trillion, can you please draw it for me, have done all this that we are seeing today, what about the collection of the ports, which is 26 trillion? What will they do? If 6 trillion have done all this, what about the 26? What about the 26 trillion that have been given to the ports? What are they going to do to our country? Your Excellency, when you were launching the vehicles, today you have launched two 116 vehicles, but I would like to talk about all cars, all vehicles. And Ummy Mwalimu, please, can you bring us all those cars? Those things about the war of Ukraine, that is not our history. Our history is about the 993 cars that we need right now. Those 216 cars, we have just received them on the respect of Sister Ummy, but we need other cars. Your Excellency, you have doubts that they will be protected, but I would like you to tell you to not worry. I would like you to remove the worry and tell you that you should not worry, that the minister will go to work on them and she will protect them and the country will move forward. Every money that you contributed will go to bring the changes. So you can stand, all of you, and raise your flag.
Unafanya.
Thank you, Mpoto, for the good work that you are doing to educate our country. Why has the speed changed? Raise your flag, raise your flag, and sing together.
Hayo ni maokoto. Asante. Asante.
Thank you. Thank you. Can we all sit down? Let us sit down.
Jamani wote.
All of us are looking for money, but Mpoto is just too much. Can we clap for him? Now, let me call the leader from UDOM. Can you come and take your respect here? Your Honor, President, Your Excellency, President Samia, when I saw Mpoto walking here, I just remember that he normally walked barefooted, and now Albina, it's now a time to do another research concerning Mpoto, and I think you'll get a good answer. UDOM, please, where are you? Okay, let me continue and you'll come later. Your Excellency, President of Tanzania, these people are waiting to listening to you. And now, with respect and honor, I would like to welcome the lawyer and Dr. Ummy Mwalimu, the Minister of Health, to come and give remarks concerning health. I welcome her to give a speech and open our event. Your Excellency President Magufuli, your President of Tanzania, Samia Suluhu Hassan, former President Jakaya Mrisho Kikwete, all ministers from Tanzania and Zanzibar, all members of parliament, the regional commissioners, the development stakeholders from DPG Health and the ambassador of USA, all the stakeholders of health and religious leaders and our political parties leaders. I would like to greet you in the name of our Republic of Tanzania. Your Excellency, I would like to start by thanking you to come to Our event on the launching of the research topic on a mother and a child of our health and indicators of malaria 2022. Even though you had a lot of work today, we have seen you working on different activities, but today you gave us an honor to come for this launching today, even giving cars to other health sectors and also providing medical equipment. We would like to thank you, Your Excellency. Before I continue, I would like to introduce the leader of Widows, Asia Kahawa and Zena Jumbe. We really thank you for joining us today, Your Excellency. Today, this event is yours. And Mpoto said we have to celebrate you. We have to celebrate you for the success that you have done in terms of health sectors in our country. And I would like to talk briefly. First of all, Mpoto has said that we have got 6.7 trillion for the past 2 years during your power. And this money, what has it done? I will talk about four things. First of all is to improve infrastructures in terms of dispensaries, health sectors, hospital in the councils, and also regional hospitals. But I would like to tell you that the notice of the CCM would like us to make the health sectors available to every Tanzanians. We have added health sectors 100, 495. In 2021, we had 10,000 health sectors, but today we have more than 10,000. We have 14,000, and all of them have started to work. Another thing is to buy medical equipment for our country. So this history has to be written. Tanzania, we did not have CT scan in regional hospitals, but today all regional hospitals we have CT scans machine, and they have already started to work instead. But in Kwangwa and Songwe, we don't have those CT scans. But now in a person in Katavi does not have any need of going to Dar es Salaam or Mbeya to get a need of the service of CT scan, but they can just go to their own regions. So this is Samia Suluhu Hassan, the people of health sectors, we see him. But also we have a lot of things that she has done, but I won't say today. But together with the special medicals that have been done today, today our country is important, and many people from different countries are coming to our country. DRC, Congo, Comoros, Burundi, and Kenya. They are coming to our country to get health services. From 2023 up to 23, our country received more 6,072 people from different countries, and from July up to September, we received 1,596 from different countries to get health services in our country. Professor Janabi and your team, congratulations. JKIA, Ocean Brody, and Moi, congratulations. Your presidents, you say that you want to make our country a good country for health services in Africa and in Africa in general. For this investment that you have done, we will do better. The another thing is, before I go to the third point, all these people that I said, these patients that I said, they came themselves. With your diplomatic relationship, you are able to We were able to get people to be treated for cancer in our country. So from November, we'll be able to receive a patient of cancer from Zanzibar, from Zambia. And now we are planning to build a hostel for the patients who are coming from different countries. And another thing, I would like to congratulate your president concerning the money for the medicines. This is my seventh year that I'm the Minister of Health. I've never experienced getting 20 billion each month for the medicine, but this is because of your love and because of your mercy. So from July up to September, we have received money for medicine, 66 billion. Only 2 months, Your Excellence. And if I go to different regions, I normally tell the regional commissioners that we do not President Samia does not deduct anything. The money that you are giving us, we are giving them to MSD, and it's our duty, that's our responsibility to make sure that those medicines are coming to our country. And also, we got an opportunity to employ medical staff, and we have given scholarship for the specialists. There are a lot of things that you have done, but if I won't say, it won't be good. I would like to talk about the research that you are going to launch today on the research of a mother and child and child health and indicators of malaria. We have talked a lot and I won't repeat, but I would like to say us as Tanzanians, we are happy for the Sustainable Development Goal, and up to 2030, we have to make sure that we have reduced infant mortality below 12 years every year, and also to reduce the death of children from who are below 5 years old, and also the pregnant women. We have to reduce the death. So we are doing different strategies to make sure that we reduce. And I also like to take this opportunity to thank you, Your Excellence, for your work concerning the health of a mother and a child. I remember me and Dr. Albina Chuwa in 2016, the statistics on indicators on the death of mother and a child were 516. It's make sure that every month we lose 16 pregnant women. Every day we were losing 30 pregnant women. But that is a situation that you found in 2016 up to 2017. And then later on, you called me in your office and you told me that I've got this opportunity to be the first woman as a deputy president. What will I do to make sure that these people are not dying, pregnant women? And you said, no, I must do something. And we stayed together. We seated for more than 5 to 6 weeks, and you came with a campaign of pregnancy safety, and your campaign of Jiongeze Tuwavushe Salama, and we got this achievement. And you said that you are going to do this for the women of Tanzania, for the children of Tanzania. And the commissioners, regional commissioners, went to sign the contracts. And this campaign has brought a good results. And we have said that while we are launching that campaign, the health centers that were given operation were 175, but today we have more than 500 sectors from 178 up to 500 health sectors that given operation. Your Excellency, we have added wards for infants from 14 hospitals up to 189 hospitals. Why should we not congratulate our President Samia Suluhu Hassan? You promised us and now you made it. Your Excellency, today when you go to different regions, even a child who is born with half kilometer can live and be a health child because of your work that you have done. Tanzania today, a half kilogram child is living, and God will pay you because you committed yourself to bring happiness in this country. And I would like to finish by saying that getting medicine for mother and a child, for example, toxin, that will help a person to not to reduce blood, ORS zinc for the rearing of a child. All this medicine you can get all of them in our health sectors in our country. And I would like to finish with M Mama campaign. And today we have shown you statistics and all 26 regions in Tanzania and Unguja and Pemba, they are doing this project. Your Excellency, the medical equipment and ambulances that you have given out today will protect them and make sure that they will do their work well. And also us as ministers of health will start a project for the use of, we'll start a project as, like, for example, Uber. I will make sure that all these ambulances, when a person wants, may call them and get them. We know that there are some places that the cars cannot reach. For example, the people of Mafia, Loliondo, Ukerewe. We have already started to talk with the Ministry of Safety and Security, and we have spoken with the Minister on Finances to get air ambulances and helicopter in order to make sure that we can transport those patients from different places that you cannot reach by cars. This is because we like to thank you very much for starting the coordinated community health program. We will go to employ health staff sectors who are youth who have just finished Form 4 from their villages, and in every village we'll have two, a man and a woman, and also in a towns we'll have two, who is a man and a woman, and they are going to do four things. First of all is the health of a mother and a child. Another one is diet or nutrition. And the three is environment, and also the fourth one is non-communicable diseases, example diabetes. Today I've talked a lot of things, but if we want to talk much, it means that we are not going to go to you. Zuhura, can you please show us the clip on the journey of Samia Suluhu Hassan on reducing of the death of the pregnant women? Can you please show us the video? After she discovered that she's pregnant, she went to the clinic. The infant continued to grow slowly, every step.
The health of a mother concerns a child. When a mother is about to give birth, she gets a lot of pains when she is losing her baby. Everyone is responsible to reduce the infant mortality death in actions, and this is a slogan that has been taken after the campaign of Jiongeze Wavushe Salama, which was launched in 2018 November by Samia Suluhu Hassan when she was the deputy president. The agenda of mother and a child is very important to me, and I will work on them to make sure that we reduce the death of mother and a child. The health sectors have to work together with me to make sure that a mother is keeping her babe safe. The information concerning the research of a child and her health in 2015 showed that the death of pregnancy were 556 and the death of children below 5 years old were 27, were 25. So all these things we know, but the pregnant women continues to die. That's why we came with this campaign of Jiongeze to make sure that the pregnant women are well, healthily. Once they know that they are pregnant, they should go to the clinic to check her health, and you should make sure that they get a good service concerning their health. Oh, I've lost my baby. You have seen? You have seen? You have seen? When she was talking to the parliament, she continues to emphasize on the agenda that she started to reduce the infant mortality through the Jiongeze campaign. Mr. Members of Parliament, this is my message. When I was a deputy president, I launched the Jiongeze campaign to emphasize on the reduction of the death mortality, infant mortality. I normally get sad when I see pregnant women are dying because of some reasons that we can fight against them. This campaign has really helped to reduce the death of pregnant women. Ministry of Health, together with staff, have done a lot of actions to make sure that they reduce the pregnant women death, to make sure that they give good health services to these pregnant women and also to the children who have different problem. Working together with specialists and also to make sure that we have enough hospitals and good equipment to make sure that everyone has health. So Tanzania is working hard to make sure that we reach this objective. So we have to reduce the rate of the infant mortality for the children who are below 5 years old, to reduce them, and also the Pregnant women death, we have to reduce them. So in order to reach these objectives, our country has given out different strategies from the Tanzanian Vision 2025. So all these policies have to be followed from 2021 up to 2025. And also another strategy is to make sure that the improvement of health sectors for the child and the mother's health. So I would like to thank the president for what she has done for us, for mothers. We were losing hope because we did not have good health services, but for what she has done today, we would like to thank her. Reduction of the death of pregnant women and infants, they will be continued.
Kwenye hii dunia mtaitwa mbinguni.
Je, Tanzania tumefikia wapi?
Where have we reached, Tanzania? You are welcome, Your President, Your Excellency, President Samia Suluhu Hassan, to launch the research report on the mother and child health in Tanzania. Your Excellency, President Samia Suluhu, we wanted everyone to know the journey that you've started. It was not all about words or campaign. It was a campaign. It was a campaign through actions. Actions to improve health sectors concerning mother and child health. And I do not doubt that you will give us good results, that our country has made a step to reduce the death of a mother and a child below 5 years. Before I welcome you, I'd like to take this opportunity to thank you very much, the health community, doctors, pharmacists, librarians, and special doctors from and gynecologists who went to the villages. I would like to take this opportunity to thank the development stakeholders who joined or supported us in this campaign. And also I would like to thank you, Mr. I would like to thank you, Your Excellency, for your hard work and make sure that we are going forward. Where we came from is far, and I know that for your mercy, for your dignity and your love to the children and mother and mothers, we will reach where we want to reach in 2030. After saying that, I would like to welcome Your Excellency, the result of a research topic on the mother and the child health and the indicators of malaria.
Nimlete Dr. Deogratias Ndunguru.
Now, I invited Dr. Deogratias Ndunguru, and then you will go to the designated place. Now, all of us, please wave your flags and let's see, give her a round of applause as she proceeds to podium. Viva the President, viva Tanzania. Shall we get seated? Your Excellency Jakaya Mrisho Kikwete, the former President of the United Republic of Tanzania, Honorable Ummy Mwalimu, Minister for Health, Honorable Nasr Ahmed Mazrui, Minister for Health from the Revolutionary Government of Zanzibar, and your delegation. Honorable Mwigulu Nchemba, Minister for Finance, Honorable Mohamed Mchengerwa, Minister for Local Government and Regional Administration,
na mawaziri wengine wote mliopo na manaibu mawaziri, Mheshimiwa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na waheshimiwa wakuu wa mikoa wengine mliopo, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa pamoja na uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam na vyama vya siasa vingine mliopo, Waheshimiwa wabunge,
here present and Deputy Ministers, Albert Chalamila, Regional Commissioner for Dar es Salaam, and all other regional commissioners here present, Honorable Chairperson of CCM Dar es Salaam Region and the regional leadership and all other leaders of political parties here present, Honorable Members of Parliament, Stanislaus Nyongo, Chairperson of the Parliamentary Standing Committee for Healthy and HIV/AIDS and the members of that standing committee,
Mheshimiwa Stanislaus Nyongo, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Afya na Masuala ya Ukimwi, pamoja na waheshimiwa wabunge wa kamati, lakini na wabunge wa Dar es Salaam, pamoja na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi mliopo nasi, Mheshimiwa Anne Makinda, kamisa wa Sensa ya Watu na Makazi, Mheshimiwa Balozi Mohamed Haji Hamza, kamisa wa Sensa ya Watu na Makazi, Mheshimiwa
and members of the House of Representatives from Zanzibar here present, Anne Makinda, Census Commissar for People and Settlement, Ambassador Hamza, Commissar for Census, Honorable
Michael Battle, balozi wa Marekani nchini Tanzania, pamoja na mabalozi wote mnaowakilisha nchi zenu Tanzania, pamoja na wawakilishi wa taasisi za kimataifa, pamoja na development partners mkiongozwa na Ambassador Matthew Cogan, Chair wa DPG Health.
Your Excellency Michael Battle, Ambassador of the U.S. to Tanzania, and other ambassadors representing your countries in Tanzania, and representatives of international organizations and development partners led by Ambassador Matthew Cogan, Chairperson of DPG Health.
Lakini pia nitambue uwepo wa Dr.
And I also recognize the presence of Dr.
Amina Msengwa, mwenyekiti wa Bodi ya Usimamizi wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu, vile vile dadangu Amina Salum Ali, mwenyekiti wa Bodi ya Taifa ya Takwimu, Dr.
Amina Msengwa, Chairperson of NBS, and my sister Salma Ali, Chairperson of the NBS Board, Dr.
John Jingu, Katibu Mkuu Wizara ya Afya, na makatibu wakuu na manaibu wote mliopo hapa, Dr.
John Jingu, Permanent Secretary, Ministry for Health, and all permanent secretaries and deputy permanent secretaries here present, Dr.
Albina Chuwa, Mtakwimu Mkuu wa Serikali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ndugu Salum Kassim Ali, Mtakwimu Mkuu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, watendaji wakuu wa serikali zote mbili mliopo hapa, wenza wa viongozi wetu mlioko hapa, viongozi wa dini mlioko nasi, wageni waalikwa, wanahabari, vikundi vya burudani, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Albina Chuwa, the Statistician General of the United Republic of Tanzania, Salim Kassim Ali, the Statistician General of the Revolutionary Government of Zanzibar, government officials from both sides of Tanzania, spouses of leaders, religious leaders, invited guests, media people, entertainment groups, ladies and gentlemen, the United Republic of Tanzania.
Waheshimiwa, nami niongeze sauti yangu kwenye kumshukuru Mungu kwa rehema ya uhai aliyotujalia na kutuwezesha kukutana hapa leo.
I also want to join the outgoing speakers to render grace to God the Almighty for enabling us to converge on this arena.
Tumekutana leo kupokea au kuzindua ripoti hii muhimu kwa ustawi wa taifa letu, pamoja na kugawa vifaa tiba na magari ya kubebea wagonjwa.
We are meeting here to receive or to officiate this important survey for the well-being of our nation and also to distribute medical equipment and ambulances.
Nimshukuru sana Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri wa Afya, kwa kunialika kushiriki tukio hili muhimu.
I want to thank Honorable Ummy Mwalimu, Minister for Health, for giving me the honor to participate in this event.
Waheshimiwa, uzinduzi tunaofanya leo wa ripoti ya utafiti wa afya ya uzazi na mtoto na viashiria vya malaria Tanzania kwa mwaka 2022 unatokana na msisitizo unaowekwa na serikali kuhakikisha kwamba tunakuwa na takwimu sahihi zinazotuongoza katika kuandaa mipango ya maendeleo.
Honorable leaders, the launching of the health survey that we are doing today on the maternal and child health and malaria indicators for the year 2022 is based on the priority given by the government to make sure that we have correct and reliable statistics which can guide us in devising development plans.
Ripoti inatupatia takwimu ambazo zina umuhimu sana kwetu kama watunga sera na watekelezaji wa sera.
This report gives us statistics which are important for us as policymakers and implementers.
Hivyo niwashukuru viongozi na wafanyakazi wote wa Wizara ya Afya au Wizara za Afya za pande zote mbili za Muungano, Tanzania Bara na Zanzibar, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Ofisi za Taifa za Takwimu zote mbili Bara na Zanzibar, na Taasisi ya Chakula na Lishe kwa kazi kubwa ya kuratibu utafiti huu.
So I want to thank all the leaders and the workers of ministries of health from both sides of the Union, Tanzania, mainland and Zanzibar, the local government office, NBS Tanzania and Zanzibar, and for the commendable job that you have done in coordinating this survey.
Kwa pamoja mmelisaidia taifa letu kuongeza utajiri wa takwimu rasmi za nchi yetu zitakazotusaidia kupanga, kufuatilia na kutathmini mipango ya maendeleo ya jamii yetu.
Together, you have assisted our nation to enrich its stock of statistics, which will help us in planning, monitoring, and evaluating development plans.
Katika kuweka mipango ya maendeleo, takwimu tunazozikusanya zinatupatia kigezo kizuri cha kupima maendeleo yaliyopatikana kutokana na uwekezaji wa serikali na wadau wengine.
In setting these plans, these statistics will give us an important indicator to measure development that has been achieved from the investment by the government and other stakeholders.
Aidha, takwimu ni muhimu sana kutupa picha kamili zaidi ya ukubwa wa changamoto zilizopo kwenye sekta ya afya.
These statistics important to give us a clear picture of the scope of the challenges that are still in the health sector.
Vile vile, kwa wataalamu, tukiwa na takwimu tunaweza kufanya tathmini na uchambuzi mzuri zaidi wa hali iliyopo na kubainisha hatua za kuchukuliwa.
Equally important for the experts, if we have statistics, we can make a lab analysis of the current state and the measures to be undertaken.
Kwa ujumla, takwimu hizi ni muhimu sana katika kutuwezesha kuweka sera, mikakati na mipango ambayo itatuwezesha kufanya maendeleo zaidi katika sekta ya afya na kufikia malengo yetu.
In general, these statistics are important in enabling us to devise policies, strategies, and plans which are geared towards development in the health sector so that we can achieve our goals.
Hivyo basi, sina budi kutambua mchango wa Wadau wa maendeleo katika kuandaa ripoti hii.
So I want to Recognize the contribution of development partners in the preparation of this report.
Wadau hao ni USAID kupitia ubalozi wa Marekani, SIDA, CDC, FCDO, GIZ, Hilton Foundation, Irish Aid, Nutrition International, Ubalozi wa Norway, UNICEF, Global Fund, Bill and Melinda Gates Foundation na ICF.
These include USAID, SIDA, CDC, FCDO, GIZ, Hilton Foundation, Irish Aid, Nutrition International, Embassy of Norway, UNICEF, Global Fund, Bill and Melinda Gates Funds, and ICF.
Tunawashukuru sana kwa michango yao kwetu.
We thank all of them for their contribution to this end.
Kwa namna ya kipekee pia nisisitize kwamba serikali itaendelea kufanya kazi na asasi za kiraia na mashirika yasiyo ya kiserikali kwa manufaa ya watu wetu na maendeleo ya taifa letu.
In a special way, I equally want to insist that the government will continue to work with the civil society and international and non-government organizations for the benefit of our people and our nation.
Hapa napenda kuitambua Taasisi ya Kitanzania Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa mchango wake kwenye utafiti wa ripoti hii.
And I also want to recognize the Tanzania institution, the Tanzania Center for Human Rights for its contribution to this survey.
Asanteni sana.
Thank you.
Ndugu wananchi, kama ilivyoelezwa kwa ufasaha na waheshimiwa mawaziri kwamba matokeo chanya yaliyobainishwa na utafiti huu yanadhihirisha matokeo ya uwekezaji mkubwa unaoendelea kufanywa na serikali tukisaidiana na wadau wa maendeleo katika sekta ya afya.
Ladies and gentlemen, as rightly said here by the ministers, that the survey findings indicate the benefits of significant investments done by the government and stakeholders in the health sector.
Jitihada hizo za serikali pia ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, chama changu kama alivyosema Mheshimiwa Mazrui.
The government efforts is part of the implementation of the party manifesto. My party, as rightly said here by Honorable Mazrui, my party.
Ilani ya chama changu, lakini kuwahudumia wote.
It is my party manifesto, but it's meant for all.
Ilani ya Chama cha Mapinduzi katika ukurasa 136 ibara ya 83b imeitaka serikali kuimarisha upatikanaji wa dawa, vifaa, vifaa tiba, vifaa saidizi na vitendanishi kulingana na mahitaji katika ngazi zote za utoaji huduma za afya nchini.
In page 136, Article 83B, requires the government to improve the availability of medicines, medical equipment, supportive equipment, and reagents according to the needs at all levels of health delivery in the country.
Na nadhani ripoti ya waziri wa afya imeeleza yote haya kwamba tumeyafanyia kazi vyema.
I think the report by the Minister for Health has very well explained all this.
Mengi yaliyofanywa na serikali yalikwishaelezwa na waheshimiwa mawaziri na mengine zaidi mmeyashuhudia kwa macho yenu wenyewe.
All that has done by the government has already been explained by the ministers, and more you have witnessed by yourself.
Katika hatua nyingine, leo hii
In another measure, today we have distributed 216 vehicles, ambulances, and 153 for management and coordination of health activities and in our municipalities.
tumegawa magari 216 ya kubebea wagonjwa na magari 153 kwa ajili ya usimamizi na uratibu wa shughuli za afya na utoaji wa huduma za mkoba katika halmashauri zetu. Hapa nataka niseme kwamba haya magari tuliyogawa leo 216 ni kati ya magari 989 ambapo 369 tumeshayapokea, 216 ambulances, 153 ya ufuatiliaji.
And in this connection, I just want to say that the vehicles we have distributed today are out of the 989 vehicles, whereby 369 have already been delivered. We have 216 ambulances, 153 for monitoring activities.
Kwa hiyo bado magari zaidi yanaendelea kuja.
So we will still receive more vehicles.
Lakini niseme hali halisi ilivyo sasa ni kwamba hali ya magari ya wagonjwa nchini, tuna magari 444 ambayo 213 ni mabovu kabisa, mabovu kabisa, na halmashauri 33 hazina gari hata moja la wagonjwa.
But I want just to say that the reality is that we have 444 ambulances, where 283 are broken down, and in 33 municipalities there are no vehicles.
Sasa kwa mgao huu wa leo na magari yanayokuja, kila halmashauri itapata gari la wagonjwa.
So with this distribution and the vehicles which will come, every municipality will have an ambulance.
Vile vile serikali imegawa seti 123 za vifaa vya huduma kwa watoto wachanga na wenye uzito pungufu, mashine 125 za mionzi, yani ultrasound.
Also, the government has distributed 123 sets for infants, 123 radiological machines, ultrasounds.
Aidha tumetoa mashine 140 za kutibu dalili za awali za saratani ya mlango wa kizazi kwa kina mama.
We have also distributed 140 for the initial treatment of the cervical cancer.
Vifaa vyote hivi vitasambazwa kwenye hospitali za halmashauri na vituo mbalimbali vya afya hapa nchini.
All these equipment will be distributed in municipal hospitals and various health centers in the country.
Ndugu wananchi, haya ni baadhi tu kati ya mengi tunayoendelea kuyafanya kwenye sekta hii ya afya.
Ladies and gentlemen, these are part of the many that we are undertaking in the health sector.
Lengo letu likiwa ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 nayoitaka serikali kuimarisha huduma za afya ya mama na mtoto na kuzitoa bila malipo ili kupunguza vifo vya kina mama wajawazito na watoto wenye umri chini ya miaka 5.
Our ultimate goal is to implement the Party Manifesto 2020, which requires the government to improve maternal and child health and to deliver them free so that we can reduce maternal and child mortality.
Ndugu wananchi, ripoti tunayoizindua leo inaonyesha kuwa vifo vitokanavyo na uzazi vimepungua kwa kina mama toka vifo 530 kwa kila vizazi hai 100,000 mwaka 2015-16 hadi kufikia vifo 104
Ladies and gentlemen, the report that we are launching today indicates that the maternal-related deaths have been reduced from 530 in every 100,000 in 2015, 2016 up to 104
kwa kila vizazi hai
in every 100,000
104 kwa kila vizazi hai 100,000.
births.
Mwaka huu, mwaka jana 2022.
The last year in 2022.
Hiyo ni hatua kubwa, ndugu zangu,
That is an important stride, ladies and gentlemen.
ni hatua kubwa.
It is a significant stride.
Kwa maneno mengine, tangu mwaka 2015-16 kiwango hiki kimepungua kwa asilimia 80.
In other words, since 2015-16, the rate has been cut down by 8%.
Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuendelee kupunguza.
May God enable us to continue to reduce this mortality.
Kwangu binafsi kama kiongozi na kama mzazi, naijua vyema kazi inayofanyika kule ndani, na
Personally, as a leader and a parent, I understand what's taking place there.
kutoka huko hai basi ni baraka ya Mungu.
If you are born alive, that is a blessing, a divine blessing.
Sasa ni baraka ya Mungu, lakini ni serikali kujipanga na vifaa ili matatizo yanapotokea basi uweze kusaidiwa kwa haraka.
But also the government must get organized to make sure all services are provided so that when there is a challenge, it can be easily be sorted out.
Na kwa sababu tumeshapita huko, hata Ummy alishapita huko, kwa hiyo tukasema tufunge kibwebwe, tuifanye hii kazi tupunguze.
So that's what we are doing with the minister, Ummy.
Asilimia 80 si haba.
So 8% is not insignificant.
Kwa hiyo hilo ni jambo la faraja kwetu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuwa tutaona jitihada za makusudi zinazofanywa kwenye sekta ya afya zinaleta matokeo chanya.
That is gratifying for us, and we are grateful to God Almighty that will see the benefits of these deliberate efforts which are being undertaken in the health sector.
Tukilinganisha na shabaha ya malengo ya maendeleo endelevu SDG, SDG zimetuagiza mpaka ikifika mwaka 2030 vifo vitokanavyo na kina mama wakati wa uzazi visizidi 70 kwa vizazi hai 100,000.
If we compare ourselves to our target, compared to SDGs, the SDGs instruct us that by 2030, maternal and child mortality, or maternal mortality should not exceed 70 in every 100,000 births.
Sasa tuko 104.
Now we are at 104.
Safari yetu mpaka 30 tunaweza tukafikia hii target.
So we can reach our target by 2030.
Mwelekeo wetu ni mzuri.
Our direction is positive.
Kwa hiyo ndugu zangu wauguzi, madaktari, wakunga, tusibweteke.
So, ladies and gentlemen, doctors, nurses, midwives, we should not remain complacent.
Twendeni tukaze mwendo.
We should forge our way forward.
Vifaa vipo, tukafanye kazi kuokoa uhai wa wenzetu.
We have the necessary equipment. Let's work to save the lives of our people.
Ndugu wananchi, ripoti hii inaonyesha pia kwamba kunaendelea kupungua vifo vya watoto walio chini ya miaka 5.
This report indicates that we have continued to reduce infant mortality for the under 5.
Amesema Mrisho Mpoto hapa, vilikuwa 67 kwa kila vizazi hai 1,000 mwaka 15-16, na sasa tuko vifo 43 kwa kila vizazi hai 1,000.
It was 67. It was 67. Now it is only 43 in every 1,000 live births.
Kwa upande wa vifo vya watoto wachanga, hapa bado tuna kazi ya kufanya kwa sababu tumepungua kwa 1%.
For the infant mortality, we still have a long way to go because we have reduced by only 1%.
Na hapa inawezekana kabisa kwamba hatukuwa na vifaa.
It is quite possible that we did not have the necessary equipment.
Kuna kipindi Mungu alitaka nikaone kinachotokea kule kwenye watoto njiti.
There was a time God wanted me to see what's happening in the infant wards.
Nilipata kijukuu kikawa njiti, kimezaliwa kabla.
I had a premature baby.
Nilipokwenda kumwangalia hospitali, nikaikuta hali ambayo ilinitoa machozi tena kwa mara nyingine.
When I went to the hospital and I saw the situation which made me cry.
Mashine hakuna, vitoto vimepangwa kwenye mashine moja, vinalia huko, vingine vimewekwa wekwa, vingine viko na mama zao hapa, wanahangaika nao, vinazunguka.
There were no machines. There were several babies being saved by one machine. They were just struggling.
Nikataka kukiona cha kwangu kimewekwa juu ya meza hivi, kinapigwa na taa kwa juu.
And I wanted to show mine, and there was
Nikasema mbona mmemweka hapa? Akasema ndo anapata joto hapo, anapata uhai wake.
a lamp trying to raise the temperature.
Nikasema hii hali hairidhishi.
And I said, this cannot continue.
Leo nashukuru Mwenyezi Mungu ametusaidia, tumegawa vifaa
And today, I'm happy that God has enabled us to distribute these 123 machines for the premature babies.
123, waziri, 123 vya watoto njiti, na bado tumeambiwa kuna hospitali 80 na ngapi?
And I'm told that there are how many hospitals?
80 bado hazijapata, lakini bado na hospitali za mikoa 4 nadhani bado hazijapata vifaa.
80 hospitals have not received the equipment, and we also have 4 regional hospitals which have not received the same.
Niwahakikishie kwamba tutanunua, kila hospitali itakuwa na vifaa hivi vya watoto njiti, kila hospitali.
So I want to assure that we will purchase the machines and make sure that every machine has this equipment and system for the premature babies.
Sasa kwa mujibu wa shabaha iliyowekwa na Umoja wa Mataifa kwenye malengo ya maendeleo endelevu SDGs, ifikapo mwaka 2030 idadi ya vifo vya watoto wachanga havitakiwi kuzidi 12 katika kila vizazi 1,000.
Now, given the SDGs, by 2030, the number of infant mortality should not exceed 12 in every 1,000 deaths.
Sisi bado tuko kwenye 24.
We are still at 24, so we have still halfway to the journey.
Kwa hiyo bado tuko nusu, tuna safari bado ya kwenda. Lakini tunapoongeza jitihada ya kununua vifaa na vitu vingine, idadi ya vifo itaendelea kupungua.
As we continue to purchase equipment, we'll continue to reduce the mortality, but also we increase expertise.
Lakini pia utaalamu pia tunaendelea kusomesha wauguzi, madaktari ili kutoa huduma bora na kupunguza idadi hii ya vifo.
We still train nurses and doctors so they can deliver better services so that we can reduce this mortality.
Kwa hiyo safari yetu tuko nusu kufikia malengo ya SDG.
So we are halfway the SDGs, and inshallah God will help us head that direction.
Inshallah Mungu atatujalia tutafika. Hata hivyo, Pamoja na maendeleo haya, hatutakiwi kubweteka, bado tufanye kazi ili kufikia yale malengo.
But notwithstanding, we should not remain complacent. We should work so that we can achieve these objectives.
Sote tunao wajibu wa kuendelea kuyalinda maisha ya watoto wetu, tutimize wajibu wetu.
All we have the responsibility to protect the lives of our children. Let's fulfill our responsibility.
Ndugu wananchi, ripoti hii pia inaonyesha kuwa kumekuwa na mafanikio katika kupunguza kiwango cha mimba za utotoni
Ladies and gentlemen, this report also indicates that there have been some achievement in reducing adolescent pregnancies for the young girls aged 15 to 19.
kwa watoto wa kike wenye umri wa miaka 15 hadi 19. Kiwango hicho kimepungua kutoka asilimia 27 mwaka 2015-16 hadi asilimia 22 mwaka 2022.
That rate has been reduced from 27% in 2015-16 up to 22% last year, 2022.
Tumepunguza kwa asilimia 5 nadhani.
We have reduced it by 5%, I think.
Tumeona mikoa ya Dodoma, Kigoma, Tabora na Shinyanga imepunguza kiwango cha mimba za utotoni kwa kasi kubwa zaidi ikilinganishwa na mikoa mingine.
So we have seen that regions like Dodoma, Kigoma, Tabora, and Shinyanga have reduced the rate of adolescent pregnancies faster than other regions.
Hili ni jambo zuri na la kupongezwa.
This is a commendable measure.
Hongereni mikoa hiyo.
Congratulations to the regions.
Pamoja na kupungua kwa kiwango cha mimba za utotoni kwa ujumla, ninaamini bado tunaweza kufanya vizuri zaidi.
Despite that, we
Kwa mujibu wa ripoti hii, mikoa inayoongoza kwa kuwa na kiwango kikubwa cha mimba za utotoni ni Songwe asilimia 45, Ruvuma asilimia 37, Katavi asilimia 34, Mara asilimia 31 na Rukwa asilimia 30.
still can do better. According to this report, the regions which have the high rate of adolescent pregnancies include Songwe 45%, Ruvuma 37%, Katavi 34%, Mara 31%, and Rukwa 30%.
Aidha, katika mikoa ya Dar es Salaam, Njombe na Ruvuma viwango vya mimba za utotoni vimeongezeka, yaani imerudi nyuma.
Additionally, for the regions like Dar es Salaam, Njombe, and Ruvuma, the rate of adolescent pregnancies have increased. We have regressed.
Kwa mkoa wa Dar es Salaam, Chalamila uko upo?
For Dar es Salaam, for Chalamila, are you around here? Your region, Dar es Salaam.
Kwa mkoa wako wa Dar es Salaam mmerudi nyuma kutoka asilimia 11.9 sasa mko asilimia 18.1.
Your region, Dar es Salaam. You have regressed from 11.9%, now you have reached 18.1%.
Mmelegeza wapi sijui, kajiangalieni, mwalinde watoto wenu.
Where have you gone wrong? Try to assess yourself so that you can protect your children.
Njombe wametoka asilimia 19.7 wamepanda mpaka asilimia 25.5.
Njombe, we have come from 19.7% to they have gone up to 25.5%.
Kuna nini?
What is happening?
Kajiangalieni. Ruvuma mmetoka asilimia 32 mmekwenda asilimia 37.2.
Ruvuma from 32% to 37.2%.
Kwa hiyo kaangalieni what are the cause of factors, mzifanyie kazi, mrudi mlikokuwa.
So you should ponder over the factors leading to that regression. Work on that and go back to your original measure.
Ninatoa wito kwa wazazi na walezi wenzangu, tuendelee kuwalinda mabinti zetu ili wasiingie kwenye mtego wa mimba za utotoni.
It is my appeal to the parents and guardians to continue to protect our young girls so that they cannot enter these adolescent pregnancies.
Aidha, nisisitize umuhimu wa wazazi kuhakikisha watoto wanakwenda shule, na serikali tunajitahidi sasa hivi pesa nyingi sana kujenga mabweni ya watoto wa kike wabakie maeneo ya shule, wasiende na kurudi kukimbia mimba za utotoni.
I want to insist on the importance for the parents to make sure that the children go to school, and the government is doing its part. A lot of money is being directed for the construction of dormitories for the girls to stay at school so that to avoid adolescent pregnancies.
Kwa hiyo kazi bado ipo, watoto ni wengi, shule ni nyingi, ujengaji wa mabweni una gharama zake, kisha kulijenga bweni kuna maintenance, kuna kuwatunza watoto walioko kwenye bweni, kula asubuhi, mchana na jioni.
We have many children, we have many schools. We continue to construct dormitories, but it's costly. And there is maintenance. Of course, we also have to take care of the children in the dormitories, but as a government, we are doing our part, but we want the parents also to play their part.
Lakini kama serikali tunajitahidi, tunaomba na wazazi na nyinyi mfanye upande wenu. Ripoti hii inaonyesha mchango wa kupata fursa ya elimu katika kupunguza visa vya mimba za utotoni.
This report indicates the contribution of education to reduce adolescent pregnancies.
Watoto wakielimika, wanapata elimu kidogo, haya mambo na yenyewe yanapungua.
If children get education, adolescent pregnancies will be reduced.
Tunatamani watoto wetu wa kike wapate muda wa kufurahia ujana wao na kunufaika na uwekezaji unaofanywa na serikali katika sekta ya elimu.
We want our girls to enjoy their youthfulness and benefit from investment being undertaken by the government.
Tusiwaharakishe kuwaingiza kwenye majukumu ya uzazi au ulezi wakati nao wanahitaji kulelewa.
We should not take them to prematurely to parental responsibility when they still need parenting.
Mtoto anamzaa mtoto, huyu bado mtoto anahitaji kulelewa, lakini ana mtoto.
A child gives birth to a child. Why should that be the case?
Sasa mama, unalea watoto wawili, unalea mtoto wako na mtoto wa mtoto wako.
No. So you will be taking care of your child and the child of your child.
Kwa hiyo tusiwaharakishe huko.
So we should not push them to these responsibilities.
Kwa upande mwingine, ripoti imebainisha ongezeko la wajawazito wanaojifungulia kwenye vituo vya kutolea huduma za afya.
The report has also indicated the increase of pregnant women who get services from health facilities.
Tunaona kwamba kumekuwepo na ongezeko kutoka asilimia 63 mwaka 2015-16, sasa hivi ni asilimia 81 wakina mama wanakwenda kwenye vituo vya afya.
There has been an increase from 63% in 2015-16 up to 81% in 2022. Women are getting services from health facilities, but in the previous years, these services were not close to the women, but also the campaigns by the government.
Huko nyuma labda vituo vilikuwa mbali, sasa vituo vimesogezwa karibu, lakini pia na kampeni ili ajiongeze tuwavushe salama. Kina mama wengi walikuwa hawaamini kwenda kujifungulia hospitali.
Many women did not believe in
Kampeni ile imewafanya wasogee kwenye maeneo ya hospitali, lakini pia huduma zinazotolewa na zenyewe zinawavuta kwenda kujifungulia hospitali.
delivering in hospitals, but also the services are attracting them to go to hospitals.
Kwa haya ni maendeleo makubwa.
This is important milestone.
Haya ni matokeo ya uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali katika ujenzi wa miundombinu ya afya kupitia kodi zinazolipwa na wananchi, lakini pia msaada wa wenzetu wa shirika wa maendeleo.
It is a result of a major investment which have been done by government in the construction of infrastructure through the taxes being paid by the people, but also support from development partners.
Niwapongeze sana wananchi na kuwasihi muendelee kuwa wazalendo na kulipa kodi stahiki ili tuendelee kuboresha huduma mbalimbali ikiwemo huduma za afya.
I want to commend the people and to beseech them to continue to be patriotic and to pay their taxes so that we can further improve services, including health services.
Hii itatuwezesha kuzidi kuongeza idadi ya Watanzania wanaojifungulia kwenye vituo vya afya.
This will enable us to increase the number of Tanzanians who deliver in health service facilities.
Ndugu wananchi, kupitia ripoti hii tumebaini kwamba kitaifa kiwango cha udumavu kwa watoto chini ya umri wa miaka 5 kimepungua kutoka asilimia 34 mwaka 15-16 hadi asilimia 30.
Ladies and gentlemen, through this report, we have recognized that nationally, the rate of retardation or stuntedness for children below 5 has decreased from 34% in 2015-16 to 30% in 2022.
Kwa hiyo tumepunguza asilimia hiyo ndogo, lakini tumepunguza.
So we have reduced by that small percent, but it is nonetheless insignificant.
Aidha, udumavu mkali umepungua katika mikoa ya Tanga na Dar es Salaam.
Also, stuntedness has increased in Dar es Salaam and Tanga.
Kwa mkoa wa Tanga, udumavu umepungua kutoka asilimia 14.8 hadi 5.5.
In Tanga, it has been reduced from 14.8% up to 5.5%.
Hongereni sana Tanga.
Congratulations, Tanga.
Sijui waziri una miujiza gani huko.
Minister, what miracles do you do there?
Wakati mkoa wa Dar es Salaam umepungua kutoka asilimia 3.8, sasa wako 0.9, karibu asilimia 1.
And for the region of Dar es Salaam has reduced from 3.8% to 0.9, it's almost 1%.
Chalamila, ukijitahidi kidogo huna wadumavu Dar es Salaam.
Chalamila, if you redouble efforts, we have no stunted children in Dar es Salaam.
Dar es Salaam inakuwa bongo kweli kweli. Sasa nitumie fursa hii kuipongeza mikoa hiyo kwa hatua mliofikia.
Now I want to seize this occasion to commend these two regions for the measures they have taken.
Msibweteke, mhakikishe mnaondosha kabisa kiwango cha udumavu.
And you should not remain complacent. Make sure you eradicate any form of stuntedness.
Ndugu wa viongozi na wananchi, Ilani ya Chama cha Mapinduzi ilielekeza serikali kutekeleza mikakati ya kupunguza idadi ya watoto chini ya miaka 5 wenye udumavu na ukondefu kwa kiasi kikubwa zaidi.
Ladies and gentlemen, honorable leaders, the party manifesto directed the government to implement strategies to reduce stuntedness and malnutrition among children below 5.
Hivyo nikisoma kasi ya kupungua kwa udumavu nchini, ninaona bado tunalo jukumu kubwa la kufanya.
So if I can see the rate of implementation, I can see we still have a long way to go.
Ripoti hii inatueleza kwamba watoto 300 kati ya watoto 1000 kwenye jamii yetu wana udumavu.
This report indicates that 300 out of 1,000 in our society are stunted.
Hii ni kiwango kikubwa.
This is 1/3.
Hii ni 1/3, si ndio? 1/3, robo nani wanasema nini? Robo moja.
It is 1/3.
1/3, theluthi moja ya watoto wetu bado wako kwenye hali ya udumavu.
So they're still retarded. They are in that.
Kinachosikitisha zaidi ni kwamba mikoa yenye viwango vya juu vya udumavu ni wataji Halima Dendego kwako,
And what is saddening is that the regions with high levels of retardation, can I mention Halima Dendego, your region?
Njombe, Mtaka yuko wapi?
Njombe, Mtaka, your region, Njombe.
Njombe. Kwa Dendego ni asilimia 57, Njombe asilimia 50, Rukwa asilimia 50 na Geita asilimia 39.
In Iringa, it's 57%, Njombe 50%, Rukwa 50%, Geita 39%.
Sasa hii hairidhishi hata kidogo, hata kidogo.
This is not admissible.
Mwende mkarekebishe. Na ukiangalia mikoa hii ni mikoa ambayo vyakula vya aina vyote vinapatikana.
You have to work hard. And these are regions with plenty of food and all types of nutritious foods.
Vyote vinapatikana. Ni kujipanga, elimu na kina mama kuwa na muda wa kushughulikia watoto wetu.
It is about education and the women to have time to work for their children.
Kina mama anaondoka asubuhi, walikuwa wanasingizia kwanza kufuata maji.
Women, normally they
Sasa hivi maji yako kila pahali.
had the pretext that they are going to fetch water, but we have water everywhere.
Kila pahali tumepeleka maji. Coverage tuko karibu 84%.
There is a broad coverage, we are about 84% in rural areas.
Kwa hiyo maji sasa sio sababu tena.
So water is not a more reason.
Lakini wakina mama wanatoka asubuhi, anaacha uji jikoni, anakwenda shamba, mtoto anapewa ulanzi, sijui ulanzi, sijui udude gani,
Women leave children in the morning. They go to the farm, and then they give the child some form of alcohol called bamboo juice.
anaachwa na mtoto mwenziwe. Akiamka utampa uji, wote watoto.
And when they get up, they get the porridge, and it is the child who feeds the child until the mother comes back.
Yule mmoja keshanywishwa ili alale muda mrefu, analala mpaka mama akirudi. Akiamka mapema amepata mlo mmoja tu wa uji, lakini akiukuta pengine yule aliyeachiwa mtoto akiamka umpe uji, anaunywa yeye na wenziwe.
And they get just one meal. So sometimes the child will just eat the food which meant for another child.
Si wote watoto wanakunywa, mtoto akiamka hakuna uji. Kwa hiyo nadhani ni tabia, marekebisho ya tabia zaidi kuliko kutokuwa na nyenzo za kuondosha udumavu.
Because they are all children. I think there is a certain culture which must be corrected because you have all the means to eradicate retardation or stuntedness in children.
Kwa nadhani tuendelee kuelimisha wakina mama kwenye maeneo hayo ili waachane na hayo.
So we should continue to deliver education to women in those areas so that you can take the right direction.
Chama pia kilielekeza
Also, the party directed the government to expand the scope of education and mobilization of
serikali kupanua wigo wa uelimishaji na uhamasishaji wa masuala ya lishe kupitia majukwaa mbalimbali, na hayo tumeendelea kuyafanya, lakini bado jitihada inatakiwa.
nutrition matters through various platforms.
Ndugu viongozi na wananchi, suala la udumavu lichukuliwe kwa uzito mkubwa.
We have continued to do this, but we still need more efforts. So the issue of stuntedness should be considered with seriousness because it is an issue of social welfare and security of our country, because the effects of stuntedness is to decrease the capacity to learn, and also it
Hili ni suala la ustawi wa jamii na ni suala la usalama wa nchi. Miongoni mwa athari za muda mrefu za udumavu ni kupunguza uwezo wa watoto kujifunza, kuongeza hatari za kupata changamoto za kiafya ukubwani na hivyo kuathiri nguvu kazi ya taifa letu.
is the risk of
Ndio maana ninasisitiza umakini kwenye lishe ya watoto au watoto wetu katika siku 1000 za kwanza.
causing other problems at a later age. So that's why I insist on the importance to feed our children, especially during the first 1,000 days.
Ndugu zangu wakuu wa mikoa, tumesainiana mikataba ya lishe. Sasa hii matokeo yanayoonyeshwa hapa, wakati tulisaini mikataba tunakwenda kushughulika huko, na taarifa imetuambia hapa bajeti ya lishe imeongezeka kutoka ilivyokuwa, tumeongeza.
We have nutrition agreements. We signed the agreements, and the report has indicated that the nutrition budget has increased from the way it was.
Sasa kama mnatumia bajeti ya lishe kulipana vikao vya lishe maposho, hebu badilisheni mtindo.
Now, if you use that budget for your meetings and seminars, the budget should be directed to the identified intervention, but not your meeting or workshops.
Bajeti ile iende kwenye afua kuliko kwenye kulipana posho za vikao. Kwa hiyo niwaombe sana hili mkalishughulikie. Hii ni aibu kuwa na watoto wa uzito mdogo, udumavu, nini.
So work on that. This is a shame to have underweight children and stunted children.
Utakuja kukuta taifa hapa robo, theluthi nzima ya watu hawaeleweki eleweki.
So you can find maybe a third of the population in the nation, they are not, don't have the right competence.
Sasa hii sio hali nzuri. Ndugu zangu, habari njema kuhusu udumavu ni kwamba udumavu unazuilika.
And luckily, we can
Sio maradhi ambayo yakiingia hayarekebishiki.
prevent stuntedness if we can undertake the identified health interventions, we can correct this
Tukienda na afua zile za kiafya tunarekebisha na udumavu unaondoka. Hivyo basi niwaombe sana watoa huduma
state. So I want to
kufanya wanavyoweza kuelimisha wazazi ili tunusuru afya za watoto wetu.
appeal to service providers to continue to do the necessary mobilization so that they can save their children.
Ndugu wananchi, kufuatia kusema hayo, nihitimishe kwa kusema kwamba sekta ya afya ina umuhimu wa kipekee kwa kuwa inagusa maisha ya Watanzania na ustawi wa taifa letu.
I want to conclude by saying that the health sector has a unique importance because it touches the life of Tanzanians and the welfare of our nation.
Kwa msingi huo, niwapongeze tena kwa kuandaa ripoti hii au ripoti hii muhimu itakayosaidia katika kuweka mipango na mikakati yake na kuboresha sekta ya afya na kuboresha huduma za afya kwa Watanzania.
For that matter, I want to commend you for preparing this survey, which will help us in setting plans and strategies and to improve the health sector and to improve healthy services for the people of Tanzania.
Mwisho, nitumie fursa hii kutoa maelekezo yafuatayo.
And finally, I want to give the following directives.
La kwanza,
One,
naielekeza Tume ya Mipango kuhakikisha wanatumia matokeo ya ripoti hii katika maandalizi ya dira mpya ya maendeleo na mipango mbalimbali ya kitaifa.
I want to direct the Planning Commission to make sure they make use of this report in preparing the new development vision in different national plans, and for that matter, not only planning, but even sectoral planning must use these statistics, and we must organize ourselves on this basis.
Na kwa maana hiyo, sio mipango peke yake, hata mipango yetu ya kisekta ende ikatumie takwimu hizi na tujipange kuendana na takwimu hizi. Lakini la pili, leo nimekabidhi magari ya kubebea wagonjwa na magari ya usimamizi shirikishi, vifaa tiba na vifaa vya huduma mbalimbali kwa halmashauri mbalimbali.
But also today I have handed over ambulances and participant management vehicles, of course, medical equipments, etc., to different municipalities.
Natoa maelekezo kwa halmashauri kusimamia vifaa hivi ili vitumike ipasavyo na vitusaidie kuboresha huduma za afya.
I want to direct the concerned municipalities to make sure these equipments are used for the intended purpose.
Lakini maelekezo zaidi ni kwa waganga wakuu wa mahospitali yaliyopata vifaa hivi na watumiaji wa vifaa hivi kwenda kuvitumia vyema, viendelee kutoa huduma kwa muda mrefu zaidi kama tulivyovikusudia.
But further directives are meant to the doctors and the users of these equipment to make good use of this equipment so that they can serve you for a longer time as intended.
Vifaa hivi ni ghali, ni vifaa vya kisasa.
These are expensive equipments.
Wale watakaovitumia wafundishwe ipasavyo jinsi ya kuvitumia ili tusikae miezi miwili mitatu vifaa vimeharibika.
They are modern equipments. The experts must be well trained so that we cannot,
Mmesikia hapa ni matrilioni yametumika katika kutafuta afua hizi.
they can continue to function because they have used a lot of money, trillions of money has been used.
Tatu, Wizara ya Afya na TAMISEMI mhakikishe hospitali zote nchini zinakuwa na wodi maalum za watoto wachanga.
And third, the Minister for Health and Local Government make sure that all hospitals in the country have special wards for infants.
Amesisitiza Mpoto hapa na alisema mara tatu, wodi maalum, wodi maalum mara tatu.
Mpoto has insisted here, and she said 3 times, special wards, special wards.
Tumeshafanya, tuendelee kufanya.
We have done that, let's continue to do that.
Neonatal care units kila hospitali, huduma maalum za watoto wachanga.
Let's have a postnatal care unit in every hospital.
Aidha, hakikisheni Wodi hizo zinakuwa na watumishi wenye ujuzi, vifaa tiba na dawa muhimu kwa watoto wachanga.
And make sure that those wards are equipped with the relevant expertise and equipment for the infants.
Nne, Wizara ya Afya, TAMISEMI na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, shirikianeni kubeba ajenda ya udumavu na kuiwekea mpango wa utekelezaji.
Number four, the Ministry for Health and Local Government. Take the agenda of standardness and set an agenda for implementation.
Aidha, mpanue wigo zaidi wa uelimishaji na uhamasishaji wa masuala ya lishe kwa lengo la kupunguza zaidi viwango vya udumavu nchini.
Expand the scope of education and sensitization in order to reduce the rates of standardness in the country.
Jengine, kama nilivyosema mapema, vifo vya watoto wachanga bado hatujafanya vizuri.
And as I rightly said, in the area of infant mortality, we have not done enough.
Kwa hiyo tuweke nguvu kwenye kunusuru vifo vya watoto wachanga.
So let's direct our efforts in that direction.
Inawezekana labda watoto wengi waliokuwa wakifa ni wale ambao vifaa vyao havipo.
It is quite possible that they used to die because of the unavailability of equipment.
Leo vifaa vimegawiwa, vingine vitakuja. Kwa hiyo tujitahidi kupunguza vifo vya watoto wachanga.
But today we have distributed this equipment and more are still to come.
Swala jingine kwa wakurugenzi wa halmashauri zote, kutenga rasilimali fedha za mapato ya ndani.
And for the directors of all municipalities to allocate financial resources from their local collections.
Kutenga rasilimali fedha za mapato ya ndani kwa ajili ya kugharamia huduma za afya katika ngazi ya msingi
To allocate resources from their local collection in order to finance health services in the primary level, at the primary level.
huko. Lakini vile vile wakuu wote wa mikoa ambao mikoa yao iko nyuma katika kuzuia mimba za utotoni na ile yenye viwango vikubwa vya udumavu wajitathmini na kuweka mikakati ya kubadilisha hali hiyo.
But equally, all regional commissioners, where their regions are lagging behind in reducing adolescent pregnancies, and those with high levels of standardness, they have to make sure that they come up with strategies to correct that situation.
Nirudie tena, wajitathmini na kuweka mikakati ya kurekebisha hali hiyo. To the development partners, the journey to meeting SDG goals in the health sector is very much possible. So we humbly request you to hold our hands to that journey to reach 2030 with a better standard of the achievement of those goals. So hold our hands, let's move together to 2030 accomplishment of the SDG goals. Hitimisho. Nihitimishe nikimalizia kwa kushukuru. Na washukuru sana watumishi wote wa sekta ya afya, waziri na timu yako, waganga wakuu wa ngazi zote, madaktari, wauguzi, wasimamizi wa huduma za afya, maofisa mbalimbali katika serikali za mitaa kwa mafanikio haya makubwa. Niwaombe, tumeshafanya mengi katika kuimarisha sekta hii, na sasa tunapoendelea twende tukasimamie ubora wa huduma za afya. Kama ni kujenga, tumeshajenga vya kutosha, vifaa tumenunua, tunaendelea kununua, mafunzo tumetoa, tunaendelea kutoa, kusomesha madaktari, wataalamu. Twendeni tukasimamie ubora wa sekta ya afya. Tanzania tuko vizuri sana. Mheshimiwa Waziri amesema hapa, nchi zinazotuzunguka tegemeo lao ni Tanzania. Na ni kweli, juzi nilipokuwa Zambia, moja katika MOU tulizozizungumza ni MOU wa Zambia kuleta wagonjwa wao Tanzania, hasa wagonjwa wa kansa. Kwa hiyo tuna maeneo Tanzania tumefanya vizuri. Twendeni tukasimamie ubora sasa wa afya. Wakati tunatengeneza tunasimamia ubora, huku tunaendelea kuongeza huduma za afya. Lakini pia niwashukuru sana kwa namna pekee, niwashukuru na kuwaenzi waliofanikisha ripoti hii. Tunawashukuru na kuwaenzi na kuhakikisha kwamba matokeo ya ripoti hii yanakuwa chachu ya kufanya maboresho zaidi kwenye sekta ya afya na huduma za jamii. Maana yake nini? Maana yake matokeo haya tunakwenda kuyatumia kikamilifu kwenye kufanya maboresho kwenye sekta Ya afya. Kwa hiyo tunawashukuru wote walioshiriki katika utafiti huu na kutuletea matokeo haya. Baada ya maelezo haya, sasa ninayo furaha kutangaza kwamba ripoti ya utafiti wa afya ya uzazi na mtoto na viashiria vya malaria Tanzania kwa mwaka 2022 sasa imezinduliwa rasmi.
Naomba tuendelee kukaa chini.
Asanteni kwa kunisikiliza. Na sasa katika uzinduzi kuna kitu nataka kukifanya hapa kuashiria tumezindua rasmi.
Tuendelee kubaki tumekaa mpaka tukio likamilika.
Tayari. Aha. Fateni hiyo green inayonyanyuka pale. Kuna kitu green kinakuja juu, ndio uzinduzi wenyewe huo. Na mama yuko hapo kalala. Sijui kama nitaweza kusoma na miwani yangu kutoka huko. Tanzania naiona vizuri, 2022 naiona vizuri. Hebu aliyoko karibu pale atusomee hiyo nani inasemaje? Aliyoko karibu pale kwenye ile bana apewe kipaza sauti atusomee inasemaje.
Demographic and Health Survey and Malaria Indicator Survey, TDHS MIS 2022, Tanzania.
Aya, wale wa mabomba sasa.
Naomba sasa tusimame tupige makofi mengi sana, tumshangilie Mheshimiwa Rais kwa uzinduzi huu.
Aya, asanteni, ripoti imezinduliwa. Tukatumie matokeo ya ripoti kupanga mipango yetu, tuboreshe afya yetu Tanzania. Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Rais, sasa tunakuomba uteremke pale chini kwa ajili ya ugawaji wa vitabu. Naomba wengine wote tukae ili tuweze kushuhudia tukio hilo vizuri. Kwanza Mheshimiwa Rais, utatoa kitabu kwa niaba ya wengine wote, kwa maana makatibu wakuu, Katibu Mkuu wa Afya. Katibu Mkuu wa Afya, naomba uende upokee kitabu. Jipangeni kupeleka vitabu hivyo tafadhali. Katibu Mkuu wa Afya, alafu afuatiwe na Katibu Mkuu Afya Zanzibar. Na mkishapokea mpe Mheshimiwa Rais. Ukishapokea unasimama hapo pembeni mwa Rais. Asante, pigeni makofi mengi tafadhali. Katibu Mkuu Zanzibar, baadaye mtaonyesha wote. Usiondoke mheshimiwa, usiondoke. Usimame pembeni kwa Mheshimiwa Rais hapo, pembeni hapo. Naam, hiyo ni Zanzibar. Alafu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI, sogea. Jamani, makofi mengi sana. Next will be His Excellency the Ambassador of the United States of America. Your Excellency, the Ambassador of America. The next will be the DPG Chair, Health.
Naam. Anampa kitabu kilichoambia hii ndio shughuli iliyofanyika. Pigeni makofi mengi sana sana. Sasa naomba msogee hapo muonyeshe hivyo vitabu. Naomba msogee tafadhali kushoto na kulia. Mheshimiwa Rais atakuwa katikati, mtaonyesha hivyo vitabu. Na brass band tunaomba Mheshimiwa Rais mstaafu. Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Mheshimiwa Rais amesema njoo ujumuike nami kwa sababu haya mambo mlianza huko kabisa mmeweka msingi mzuri, haifai kabisa ukaondoka bila kupata hii heshima. Pigeni makofi mengi wanapoonyesha brass band. Bado makofi hayatoshi. Asante sana.
Thank you very much.
Mheshimiwa Rais, naomba urudi sasa kwenye kiti chako kwa ajili ya picha chache, lakini nitangaze kwamba baada ya picha wakuu wa mikoa wote na Wizara ya Afya wote, waziri na katibu mkuu wa TAMISEMI mnatakiwa kwenye chumba pale kushoto kwa ajili ya mazungumzo.
Kikwete. Mtazamaji wa NBS na OCGS Channel, tutakumbuka kwamba kuwa ripoti ya utafiti huu wa afya ya uzazi na mtoto na viashiria vya malaria Tanzania, hii ni ripoti ya 7 kwa maana ya utafiti wa 7 kufanyika Tanzania, ambapo utafiti wa mwanzo ulifanyika mwaka 1991.
Lakini sasa tutapiga picha za ukumbusho chache kama ifuatavyo. Wakuu wa mikoa wote. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba nianze sasa na wakuu wa mikoa wote, naomba mje hapa tafadhali.
Huu ni utafiti wa 7 ambao unaonyesha mabadiliko makubwa katika sekta ya afya, ikiwemo upungufu wa tatizo la vifo kwa wamama wajawazito lililopungua kwa asilimia 80, jambo ambalo ni la kutia moyo, na jitihada ambazo zinaendelea kuchukuliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuhakikisha kwamba matatizo yote yanakuwa yanamalizika na kuongeza nguvu zaidi katika kumaliza changamoto zote zinazoikabili sekta ya afya nchini.
Naomba mje kwa spidi kubwa kidogo, maanake tumeambiwa sasa ni mwendo wa haraka kabisa katika kutekeleza maendeleo ya nchi yetu na hasa huko mikoani. Wakati wakitoka, nitaomba mtokee upande huu wa kwangu wa kushoto.
Sasa zoezi linaloendelea ni picha za pamoja na baadhi ya walioshiriki katika ripoti hii, uzinduzi wa ripoti hii.
Naomba waheshimiwa wakuu wa mikoa mheshimiane pia kwa mgeni. Excellencies, ambassadors and high commissioners, would you kindly also come forward on the right there.
Mheshimiwa Rais, meza kuu na washiriki mbalimbali wanapata picha ya pamoja. Mpenzi mtazamaji, niendelee tu kuwajulisha kuwa
Nafurahi bwana mheshimu Mheshimiwa Chaula tayari. Naomba mtokee kwangu tafadhali, wakuu wa mikoa, mtokee kwangu.
tunapoendelea na shughuli hii ambapo tunakaribia ukingoni, ni kwamba ripoti hii leo imekamilishwa kwa pamoja kwa mashirikiano ya Wizara ya Fedha, Wizara ya Fedha Tanzania, Wizara ya Fedha Zanzibar, Wizara ya Afya, zote mbili kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanzania Bara na Zanzibar, pia Wizara ya Ofisi ya Nchi, Wizara ya TAMISEMI, lakini pia Ofisi ya Taifa ya Takwimu na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali, kwa vile ndio zenye dhamana za kukusanya, kuchambua na kuwasilisha takwimu rasmi nchini.
Excellencies, ambassadors and high commissioners, would you please come for the group photo? Wakati huo wafadhili wa utafiti, funders and for research and researchers. Naam, hii ni picha mabalozi wa Excellency, this is your turn. Asante.
Kwa hiyo wao ndio waliokuwa na dhamana ya
Wafadhili wa utafiti and funders, naomba mwende pale tafadhali.
kuratibu utafiti huu na hadi kukamilika kwake. Na ni kwa taarifa tu ni kwamba huu ni utafiti wa 7 kama ilivyoelezwa, na mara zote utafiti huu huwa unatekelezwa chini ya ofisi hizi mbili za takwimu, Ofisi ya Taifa ya Takwimu na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar.
Donors of the research. No, just wait for a moment, please. This is for our high commissioners and ambassadors only. Rest of you will be next.
Na kama tulimsikia awali, mtakwimu mkuu wa serikali Dr. Albina Chuwa amesisitiza sasa kutumika kwa takwimu hizi zilizopatikana katika kupanga mipango na sera mbalimbali za maendeleo ya afya nchini.
Yeah, thank you. Would you please come this way? Funders, donors, would you please come?
Mpenzi mtazamaji, tunakaribia kufika ukingoni kabisa wa shughuli yetu hii.
Yeah, this is your turn. Management ya afya ya wizara Tanzania bara na Zanzibar, bara na Zanzibar.
Hapa yanayoendelea ni upigaji wa picha za pamoja.
Management ya wizara ya afya, simameni pale kulia kwako.
Picha mbalimbali ndio zinaendelea.
Management ya wizara, tufanye haraka.
Tunaona wadau mbalimbali wanaitwa kupiga picha, ikiwa ni hitimisho la shughuli yetu hii.
Alafu management ya ofisi ya Rais TAMISEMI mwe tayari. Naomba sogee kule tafadhali. Wapiga picha, thank you very much.
Katika hotuba ya Mheshimiwa Rais pia haikuacha kuhimiza kutolewa kwa elimu kwa familia za kuhakikisha kwamba wanakuwa wanaepuka hali ya udumavu kwa watoto, ikiwa ni kuhakikisha wanatumia lishe bora kwa ajili ya watoto kwa lengo la kuepusha udumavu.
Kindly take leave. Come this way please. This way please, this way, this way. So that we don't take Naomba mje tafadhali. Management ya Wizara ya Afya, naomba mje. Tanzania Bara na Zanzibar. Njooni, ndio muungano huu. Sogeni, sogeni tafadhali. Najua watu wanataka kukwama pale kwa Mheshimiwa Rais. Naomba wengine mje huku kwangu, wengine mje kwangu huku. Pitilizeni kwangu huku ili tuweze kubalance picha.
Mpenzi mtazamaji wa NBS na OCGS YouTube channel, ripoti hii tayari imeshazinduliwa na inapatikana katika tovuti za ofisi hizi mbili, Ofisi ya Taifa ya Takwimu na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali.
Wafupi wacheni wakae mbele, manake si kosa lao. Mfupi amri ya Mungu, urefu amri ya Mungu, unene tu ndio juhudi zako jikoni. Picha inayofuata ni management ya ofisi ya Rais TAMISEMI.
Tayari zinapatikana na tayari kwa matumizi.
Naomba shukuru sana ofisi ya Rais TAMISEMI,
Mheshimiwa Rais anaendelea kupata picha na
alafu management ya NBS na OCGS, yani Zanzibar na Tanzania.
washiriki mbalimbali.
TAMISEMI sasa, TAMISEMI, yani kama huji hiyo picha hutaipata. Management na bodi ya NBS na OCGS
Zoezi la upigaji picha likiwa linaendelea.
tayari. Ngoja kidogo, nyie subiri kidogo, subiri kidogo, nitawaita.
Zoezi la upigaji picha linaendelea.
Tayari? Asante sana, naomba mtokee kwangu. Naomba sasa mje management ya NBS, OCGS na bodi, naomba mje sasa tafadhali, wote kwa pamoja. Mmefanya kazi pamoja na mtapiga picha pamoja.
Watazamaji wa NBS na OCGS YouTube channel, tunashuhudia maendeleo mbalimbali na juhudi kutokana na juhudi zinazoletwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wake Jemedari Mama Samia Suluhu Hassan katika kuboresha sekta ya afya nchini.
Fanyeni haraka waheshimiwa. Sekretariat ya utafiti na waandishi wa ripoti, sogeni pale.
Tumeshuhudia leo ukabidhiwaji wa vifaa mbalimbali, vifaa tiba pamoja na magari ambayo yanakwenda kwenye halmashauri mbalimbali kwa idadi ya magari 989 ambayo yatagaiwa katika halmashauri zote, lakini pia vifaa vya kisasa kabisa vya uchunguzi na tiba vilivyopo vimegaiwa katika hospitali mbalimbali yenye lengo la kwenda kuhakikisha sasa basi tunamaliza kabisa tatizo la afya ya uzazi pamoja na vifo vya watoto na mama wajawazito.
Sekretariat ya utafiti na waandishi wa ripoti, sogeni pale. Na mnapopita mwe mnapita nyuma ya wapiga picha. Furahini. Asante, naomba mtokee huku. Njooni moja kwa moja, Sekretariat ya utafiti na waandishi wa ripoti. Mmefanya kazi kubwa sana. Naomba tafadhali, naomba twende tutoe nafasi. Naomba tuache salamu tafadhali. Twendeni, twendeni, twendeni. Mheshimiwa, naomba tuache nafasi tafadhali.
Juhudi za
Please, please.
kuondosha tatizo hili limekuwa ni kubwa kwa serikali ya Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika kuhakikisha kwamba afya ni kitu cha muhimu na cha msingi na kinalindwa na wananchi wake wanakuwa ni wenye afya.
Naomba mje huku, sogeni huku, sogeni kwenu tafadhali. Mmefanya kazi kubwa. Utafiti sio mchezo. Alafu viongozi wa dini jiandaeni.
Taifa lolote watu wake ni vyema kuwa na afya bora, kuwa na afya nzuri ili kuwa na taifa imara.
Naomba picha ya mwisho tafadhali. Viongozi wa dini sogeni kule.
Zoezi la kupiga picha ndio linaendelea.
Asanteni sana, naomba mje huku.
Viongozi mbalimbali wameshapiga picha na sasa walikuwa waliopiga picha hapa ni management za Ofisi ya Taifa ya Takwimu na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali.
Viongozi wa dini, na hii ndio picha yetu ya mwisho kwa mujibu wa maelekezo niliyopewa. Na wakati huo niseme,
Na sasa picha ya mwisho tunaambiwa hapa ni hii wanaokwenda kupiga viongozi wa dini, picha ya viongozi wa dini pamoja na meza kuu inayoendelea.
baada ya picha hii, waziri wa TAMISEMI na katibu mkuu na watendaji wa Wizara ya Afya.
Zoezi la upigaji picha ndio linakaribia nalo kufika ukingoni kukamilisha zoezi hili la uzinduzi wa ripoti ya utafiti wa afya ya uzazi na mtoto na viashiria vya malaria Tanzania ya mwaka 2022 na ugawaji wa magari.
Naam, tayari naomba mtokee kwangu. Asanteni sana viongozi wa dini. Sasa picha maalum, viongozi wa vyama vya siasa, chama tawala, Chama cha Mapinduzi, na viongozi wa vyama.
Hapa tunaambiwa kuna picha maalum,
Namuona Profesa Lipumba yuko pale, na kama kuna wengine wako viongozi wa vyama vya siasa, tafadhali mje, maanake Mheshimiwa Rais amesema sisi wote tu wamoja, sisi wote ni Watanzania, Wote ni wa taifa hili, karibuni sana.
picha maalum ya meza kuu ya Mheshimiwa Rais pamoja na vyama vya siasa. Picha maalum ya Mheshimiwa Rais, meza kuu pamoja na vyama vya siasa.
Na ndio maana nchi yetu ina amani, ni ukomavu katika siasa. Mheshimiwa Rais, hongera sana. Pigieni makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Hii kazi nzuri.
Kama tunavyojua, viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa wamehudhuria katika shughuli hii,
Sogea sogea mzee, wewe ndio unaongoza hapo mambo.
wamealikwa na kuhudhuria, na Mheshimiwa Rais ametaka wapige picha kwa pamoja, na sasa ndiyo picha ambayo inakwenda kupigwa ya Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa.
Mheshimiwa Lipumba, sogea. Mbona mnakimbia pale? Sawa kabisa. Mwenye suti nyeusi, mwenye suti nyeusi. Yeah. Asanteni sana. Naomba mtokee kwangu huku. Naomba mtokee kwangu tafadhali. Brass band, naomba mwe stand by.
Tayari zoezi la picha limekamilika na
Naomba mwe stand by. Sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya hayo yote kutendeka, kamati ya shughuli hii ambayo hakika umeibariki katika tukio hili, tunaomba wote tusimame sasa, bendera zipepee juu, tumwage Mheshimiwa Rais na tukiongozwa na brass band.
sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anatoka wakati wowote kutoka sasa anatarajiwa kuondoka katika ukumbi huu, na ikiwa ni mwisho wa shughuli hii ya uzinduzi wa ripoti ya utafiti wa afya ya uzazi na mtoto na viashiria vya malaria Tanzania ya mwaka 2022 sambamba na ugawaji wa magari ya kubebea wagonjwa na vifaa tiba.
Rais Samia Suluhu Hassan oye! Tanzania oye! Asante sana. Mungu akubariki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu ibariki Tanzania.
Kutoka hapa ukumbi wa Mwalimu Julius Nyerere, ulikuwa nami mtangazaji wako kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, naitwa Salama Njani, lakini kwa pamoja tumeshirikiana na mwenzangu ndugu Mheshimiwa Rais ndio anaondoka.
Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki wananchi wa Tanzania. Asanteni wote kwa kutupa. Mheshimiwa Rais anateta na Lipumba hapa. Endelea, endelea, endelea.
Tumekamilisha zoezi mtazamaji na wa NBS na OCGS channel. Hii ni channel ya YouTube channel ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali. Tunakutakia ufuatilie matukio yetu kufuatia channel zetu na website za ofisi zetu.
Asanteni, bendera zipepee juu kabisa. Mungu mkubwa huyu.
Mheshimiwa Rais ndio anaondoka katika shughuli hii katika ukumbi huu.
Mambo yamekamilika, afya zetu hakika Mwenyezi Mungu zilinde na yote yaweze kufanikiwa.
Nami basi hatuna la ziada kukuletea kutoka hapa ukumbi wa Mwalimu Julius Nyerere, Dar es Salaam. Mimi ni Salama Njani kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar.
Tunafikia tamati ya shughuli hii. Hongereni wote mlioshiriki.
Nilikuwa sambamba na mwenzangu Bwana Ahmed Kipozi, tukiwaambia wote Mungu awabariki sana na takwimu kwa maendeleo.
Hongereni sana kwa ushirikiano. Mungu awabariki sana.
Asanteni sana.
Wazee wa Dar es Salaam wabaki, wana CCM mlioko juu shukeni hapa chini mbaki, na kamati ya amani mbaki. Asante.